Sheria za kukabili uhalifu wa mtandaoni hususan unyanyasaji ambao unalenga wasichana na wanawake, huku siku 16 za kupinga dhuluma za kijinsia zikikamilika Jumatano hii. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa duniani UN, wanawake walio kwenye siasa, wanahabari na wanaharakati ndio wanaolengwa zaidi na dhuluma za kidijitali, huku visa hivi vikikosa kuripotiwa kikamilifu barani Afrika. Uhalifu wa mtandaoni unaolenga wanawake barani Afrika ni pamoja na matusi, kusambazwa taarifa za uongo, utapeli, matumizi mabaya ya majina yao na kadhalika.
And now to celebrate 16 days of activism, we came together over a period of 10 days where we build solutions to support, to combat violence against women, especially online. In this era, especially of artificial intelligence, there's been a prevalence, especially for a lot of cybercrimes, and you see a lot of inequality that is being exacerbated because of this. And so through the hackathons, we give opportunity to young women to sit down and become creators instead of just consumers. And in this way, they're able to think about solutions. But not only for them, even with the young men, they're able to think of solutions to safeguard because, I mean, each of them have sisters, they have parents, they have mothers. And so looking at how do we put them together to build solutions that can help combat and also just start the conversations around combating digital violence. And especially in this era of AI, we need to give agency to more young women to ensure that they are able to speak at the table.